Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu watazamaji wapenzi wa channel ya Mponda Media, leo tutajifundisha dua ya kuondoa uoga, dua ya kuondosha uoga. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ndugu zangu watazamaji, kuna watu wana hofu, wana uoga wa kuoa, mwingine aogopa kuolewa, mwingine aogopa kulala peke yake, mwingine aogopa kwenda kazini, mwingine aogopa kwenda skuli, mwingine aogopa kwenda misibani, mwingine aogopa kwenda harusini. Ala kuli hali ni uoga. Unakuta mtu amejawa na uoga. Sasa uoga upo aina mbili. Kuna uoga wa kawaida. Kwa mfano, kumuogopa nyoka ni jambo la kawaida, ama kumuogopa mbwa kichaa ni jambo la kawaida, ama kumuogopa simba, huo ni uoga wa kawaida, hauna shaka. Lakini kuna uoga unasababishwa na mashetani. Kuna uoga unasababishwa na mashetani, na hayo anayathibitisha Mwenyezi Mungu katika Suratu Ali Imran aya nambari 175. Asema Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama dhalikumu shaitanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sadaqallahu alazim. Allah anasema innama dhalikumu shaitanu, hakika si vinginevyo huyo ni shetani, huyo anayekutia uoga ndugu yangu wa kuoa, wa kuolewa, wa kulala peke yako, uoga wa kwenda kazini. Basi hata kwenda kazini waogopa, kwenda skuli pia waogopa. Huo ni uoga wa kisheitani. Allah anasema innama dhalikumu shaitanu yukhawifu awliyaahu, shetani huwa anawatia uoga wale marafiki zake wale, maana shetani pia ana marafiki. Auliyaahu, wale marafiki zake wale, shetani huwatia uoga wale. Na Allah anatuambia fala takhafuhum, nyi msiwaogope mashetani hao, wakhafuni, niogopeni mimi Allah. Allah anatueleza katika Qur'ani, niogopeni mimi, msiwaogope mashetani, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Sasa wanawachuoni wanasema man dawama ala qiraati hadha ad-du'a'u najahu Allahu ta'ala min khawfi adh-dhalimi wal-hasidi was-sahiri wal-haqidi wa ila ma dhalika. Wanasema wanawachuoni, mwenye kudumu kuisoma dua hii ambayo leo tutajifundisha, man dawama ala qiraati hadha ad-du'a'u, mwenye kudumu kuisoma dua hii ambayo kwamba leo tutajifundisha, najahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuokoa minal khawfi, kutokana na uoga wa kuwaogopa wachawi, sijui kumuogopa mwanga, sijui unakaa unaogopa ogopa mahasidi. Mwenyezi Mungu atakuondoshea uoga. Ni dua gani hiyo? Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma. Sasa hii dua inatakiwa udumu kuisoma, inatakiwa udumu kuisoma dua hii. Inasema Allahumma inni akhafuka, inni akhafuka. Ukiweza unaweza ukanifuatisha ndugu yangu mtazamaji. Wa akhafu man yakhafuka, man yakhafuka, wala akhafu man la yakhafuka, wala akhafu man la yakhafuka. Ikfini sharra, ikfini sharra man la yakhafuka, ikfini sharra man la yakhafuka, bihaqqi man yakhafuka, bihaqqi man yakhafuka ya dhal jalali wal ikram innaka ala kulli shay'in qadiru. Dua hiyo ukidumu kuisoma dua hiyo kila siku, biaunillahi alkarim, najaka Allahu taala, Mwenyezi Mungu atakuokoa min khawfi dhalimi walhasidi wassahiri walhaqidi walmakiri wa ila ma dhalika. Mwenyezi Mungu atakuokoa, atakuondoshea hofu, atakuondoshea uoga wa kuwaogopa viumbe wabaya. Kwa hivyo hiyo ndio dua ya kuondoa uoga. Na kwa wale ambao hamjui kusoma Qur'ani, labda haujui kusoma Kiarabu, unahitaji hii dua, basi unaweza ukawasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu nikakusaidia namna ya hii dua inavyosomwa. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.